Habari zenu wanafamilia wa Happy Housekeeper. Awali yeyote namshukuru Mungu kwa afya njema kabisa, kwa uzima. Jamani, namshukuru Mungu sana sana. Karibu sana wageni, karibu sana wenyeji wangu. Asante sana kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zangu. Naomba mnisamee ikiwa sijaja online, I mean live mara kwa mara. Lakini mkiwa mnaniona nakuja mara moja kwa wiki sio mbaya sana. Kiukweli nimebanwa, lakini nitarudi, na waahidi nitarudi. Kuna mambo narekebisha pia kwa ajili ya YouTube channel yangu. Kwa hiyo mnisamee sana. Nitarudi, niko pamoja nanyi, nimewamisi sana. Kwa hiyo nashukuruni sana ndugu zangu ambao mnaendelea kusubscribe. Wale wageni jamani, karibuni, nasema tena sana sana sana. Hujakosea kusubscribe kwenye channel ya Happy Housekeeper. Kuna mengi yanakuja, okay? Haya ndugu zangu, kiukweli hii video maalum kwa wale wote ambao wanapenda mambo ya kupika pika na mambo ya kufanya buffet. Ni kitu kizuri. Kwa hiyo na share hii pia kwa wajukuu zangu, huwezi kujua, na ndugu jamaa na marafiki, na ni kumbukumbu kwa baadaye kama nahitaji kufanya au mjukuu wangu au yoyote ambaye atakutana na hii kitu itamsaidia kiukweli. Kwa hiyo nimeona ni kitu kizuri, ndio maana ninakishare. Okay guys. Sasa ndugu zangu, kuna video nilikuwa nimeenda live jinsi ya kuandaa buffet na ikawa inasumbua. Leo ninaonyesha, nilirekodi. Sasa leo nitawaonyesha namna gani ya kuandaa buffet. Kitu cha kwanza, kama tunavyoona kwenye video, lazima uwe msafi, uzingatie usafi. Navaa gloves zangu. Nikishavaa gloves zangu, ninakuwa tayari na vitu vyangu maalum. Cha kwanza unatakiwa uwe na meza zako, kama ni mbili, moja, inategemea na vyakula vingapi unaenda navyo. Cha pili unatandika kitambaa. Ukishatandika kitambaa chako, inayofuata unaweka hizo stand, unaweka stand na hizo gesi kwa ajili ya kupashia moto chakula. Baadaye unaweka hayo masufuria na mifuniko kwa juu kabla ya kuweka chakula. Hatua inayofuata unakuwa na sahani zako, unazifuta. Extra sahani hizo nilizoziweka ni za plastic. Alafu unachukua sahani zako za kulia chakula unazifuta pia, na vijiko unavifuta. Vyote ambavyo umekuja navyo vya kulia chakula unavifuta vizuri, kwa sababu kuna muda unaweza ukaosha, ukifika kule unaweza ukashangaa umeweka sahani bila kuifuta tena kwa mara ya pili, unashangaa unakuta uchafu uchafu. Hatua inayofuata unaweka standi za kuwekea vijiko kama hivyo. Ukishaweka, nilikuwa naenda hatua ya mwisho, nafuta mifuniko. Mifuniko ya kufunikia chakula. Lazima usafishe kila kitu, ufute, maanake ile appearance tu itaonyesha kwamba we ni msafi au vipi. Kama mfuniko linaonekana lichafu, maanake chakula pia kitakuwa mushkela. Okay guys? Kwa cha msingi sana hicho. Na kifuatacho, kama mnavyoona, nilikuwa nafunika hivi vyombo kwa sababu mimi nilikuja mapema sana hapa sehemu ya kutoa huduma. Chakula kinaliwa saa 7, nikawa nimeenda pale saa 2 asubuhi. Kwa hiyo sasa nimeshafuta vitu vyangu, siwezi nikaviacha, inzi watatua, vumbi litatua. Kwa hiyo nikatafuta tu mbinu nyingine, nikatafuta kwenye vyumba vyao nikakuta hizo apron hizo za kulia seafood. Nikachukua nikafunika nikajiongeza, ila siku nyingine natakiwa niende labda na yale makapeti ya kulia chakula yale wanahitaji safra zile. Zile safra tunatumiaga kwenye nyumba, wale wa kina Shagala mnazijua. Okay, baada ya hapo nikawa nimefunika funika kama mnavyoona. Hata mteja akija ataona kabisa huyu anazingatia usafi na anatujali, sio tu unawaza fulusi. Mafikilusa fikra fulusi, lazima think of mteja, mfikirie mteja kwa sababu anatoa pesa. Na afu fikiria hawa ni madaktari, unajua madaktari wanazingatia hygiene, lazima uzingatie hygiene in science. So guys, after that nikawa nimesha weka kila kitu sawa, na nilifunika mifuniko kwa sababu sikutaka mifuniko ipate vumbi pia kama mnavyoona, okay? Nilizingatia usafi kwa kweli, makofi kidogo kwa Shagale. Yani mimi hii neno Shagale sitaliacha.
Sijui kwa nini neno shagale sitaliacha. Mimi siku zote na feel ni shagale tu, eh? Mpaka pale nitakapokuwa nibadilisha, labda nitatoka kwenye ushagale nikawa daktari in my dreams. So guys, after that nikawa nimemaliza, na umeona hizo stand ndio vijiko vinavyokaa, lakini kila migahawa ina tofauti ya kuseti. Sisi tuna setting yetu hivyo yani. Inapendeza kiukweli, yani nimependa hizi stands. Una visahani vyake, unavipachika vijiko na unazingatia kama kijiko ni cha kuchukulia sambusa hakifanani na cha kuchukulia wali, lazima uzingatie. Unavoenda buffet, hakikisha cha kuchukulia sambusa hakifanani na cha wali, na cha makaroni hakifanani na cha wali, na cha saladi hakifanani na cha wali, hivyo yani. Baadaye ukawa muda umefika, nachukua sasa vyakula vile na vitumbukiza kama unavyoona hapo, hilo sufuria la katikati hilo. Lakini kabla ya kuweka hiki chakula, unaweka kwanza hizi sufuria za nje zenye mishikio hizi, unaweka maji, alafu ndio unaweka chakula kwa juu, na hakikisha umewasha moto wako. Kitu kingine cha msingi sana, kabla ya kuwasha moto, hakikisha unamuuliza mteja unakula saa ngapi. Mteja, mimi nimeenda saa 2, alafu anakula saa 8, saa 7. Kama sijauliza unakula saa ngapi, nikawasha moto saa 2, maanake itakapofika muda wa kula chakula moto umezima na chakula kikawa cha baridi, kesi inakuangukia. Lakini mimi niliuliza saa ngapi mnakula, wakasema saa 7, basi sikuwasha moto saa 7. Na hizi gesi zetu hizi zinachukua moto, niliwasha saa 5. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10, masaa 5 hizi chakula kinakuwa cha moto, 5 hadi 6 chakula ni cha moto. Hii gesi inachukua muda hivi. Okay? Baada ya hapo nilikuwa nawaonyesha tu hivi vyakula. Hii ni musakan chicken. Hapa nilikuwa nina hizi sambusa hizi. Okay? Sambusa. Alafu kitu kingine nisije nikasahau. Mteja, kuna wateja wengine wanakuwa vegetarian, wengine hawali nyama, wanakula vegetable. Kwa hiyo hakikisha mteja anaweza akakuuliza hii sambusa ya nini? Usije ukasema sambusa ya vegetable kumbe ina nyama ndani. Kwa hiyo lazima ujue sambusa zina za nyama au za vegetable, nyama gani? Nisamee kwa kelele. Nyama gani, ya kuku au ya mbuzi au ya sungura au ya bata, hivyo. Lazima muelezee mteja kitu gani kimewekwa. Na kama ni wali lazima ujue huo wali biriani chicken au biriani nini. Kama ni kabli hivyo ujue kabli nini. Okay? Baada ya hapo naonyesha jinsi palivyokuwa panaonekana. Hatua ya mwisho naosha vyombo vyangu. Kama unaruhusiwa kuosha, unaosha. Sehemu zingine ukienda kupeleka chakula hauwezi kuosha vyombo kwa sababu hawaruhusu. Sehemu nyingine ni ofisi. Baada ya kuosha unavifuta vyombo vyako vizuri. Ukishamaliza, hatua hii inayofanya ni ya kuhesabu. Lazima uhakikishe ulienda na vijiko 20, urudi navyo 20. Ulienda na sahani 20, urudi navyo 20. Hivyo. Baadaye unakunja vitu vyako vizuri. Hakikisha unavyopanga sahani, panga vizuri, unaweka makaratasi ili unavyokuwa kwenye gari vikishekisheki visipasuke, vikipasuka mushkil.
Okay guys, asante kwa kuangalia. Mungu awabariki sana. Tuonane tena wakati ujao. Usisahau kulike, share na kusubscribe na kucomment.